A true and a good son of the house. True and good son of the house. We have 10 keys to the subject. But I'll just give you neither 5 or 4 because of the time. Saa ile ambayo wamenipa naweza kuwapa tu funguo ngapi? 4 ama 5 za kufungua mtoto halisi wa nyumba, mtoto kamili wa baba, mtoto wa ukweli wa nyumba. Can be a daughter or a son. But according to my message, I say the true son of the house. A true son of the house, number one, he trusts the father. A true son of the house trusts the father, trusts the mother, believes in the son, in the father, believes in her mother. So trust and believe ni kitu ngumu sana, lakini lazima tu uelewe. Matthew chapter 3 verse 16. Nisomee hiyo kidogo kama sasa wasomaji mwe tayari, kwa maana hii dakika ndio hao watu wapate hizo labda nini zote. Zile zitabaki siku nyingine. Maana nataka kuzungumza karibu 30 minutes ndio nipate nafasi ya kuombea baraka.
Neno linasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Sababu
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
ninayependezwa naye.
Kwa sababu gani alisema hivyo? Sababu alimtuma kuja kufa na alikubali. A true son just believe the word that comes from the mouth of the Father. Alipomwambia kwamba nataka nikutume duniani, unaenda kuteswa. Hakuja tu ya kwamba anakuja duniani kuona raha na kwenda, alijua everything. Lakini kwa sababu anaamini Baba alikuja. Na kwa sababu ameweka tumaini lake ndani ya Baba, hata wakati ambapo aliona uchungu wa misumari alimwambia Baba, ungeniondolea hii kikombe, lakini mapenzi yako na yatimizwe. Simply because I trust in you. Abrahamu anamwambia kijana yake ya kwamba tunaenda kutoa sadaka. Na maana tunaenda kutoa sadaka, wewe beba kuni twende. Hakuuliza maswali saa hiyo. Wakiwa kwa barabara wakienda story, ndiye akamuuliza na sadaka yenyewe iko wapi? Mungu atajitolea sadaka. Na walipotengeneza mahali pa kuchomwa, Biblia inaniambia kwamba alianza kumfunga mikono na miguu, na kijana hakulete ugaidi ama kukasana. Na baada ya kuwekwa juu ya kuni, Bwana Mungu akamwambia, kwa sababu unaniamini mimi baba yako, angalia upande huu kuna kondoo. When you trust God, He will give you a secret thing that He has hidden for you. Kwa sababu anaandika vizuri katika 2 Corinthians, 1 Corinthians chapter 2, anasema mstari wa 9 ya kwamba mambo ambayo niliwekea watakatifu nilificha. So the time you trust in him and believe in him, you will get it. Hiyo ni number 1. Haya, number 2. Nataka kwenda tu kwa sababu unajua katika Catholic, unajua Catholic Church, they don't call anybody pastor. There is no pastor in Catholic. There is father who, father who, father who, father who. Kama ungekuwa Father Osodo, Father Nyaleu, Father Gilbert. You see now? Father. They call them father because they believe them as their father, the one who look after them. Mtu yeyote ambaye anaangalia mbele yako ama Baba yako. So they call them father. Na wengine wanasikia sister. So huko hakuna mambo ya kusema kwamba pastor, reverend nini, hakuna, ni father. Ni baba. Na unajua baba yako unamheshimu, baba yako unamwamini.
Amina.
Unaona sasa?
Glory.
Sasa ndio maana unakuta kwamba Katoliki zimejaa na zimekuwa, kwa maana unapoamini baba mtaenda pamoja na njia ile ambayo anakupeleka itakubariki, because your faith is in that father or mother who is before you. Number two, a true son resemble to the father.
Amen.
Wanafanana. Kijana lazima afanane na baba ama familia. Kuna katoto kingine kanatembeanga hapo kanafanana na Odipo kabisa. Tusome hiyo hapo kwa Kiingereza. Nani niwekee John chapter 14 verse 9. John 14 verse 9. Sikia vizuri sana. Nataka kwamba hii kitu uende nayo nyumbani. Ni 30 minutes peke yake mimi niko nayo, lakini nataka kwamba nikutoe mahali ambapo huko ukuje hapa mahali tuko. Jesus said to him,
Have I been I been among you
have someni na nguvu Bwana.
Have I been among you all this time?
without your knowing, you knowing?
You see, you assemble, you look like you are a copyright to your father. That's why he says, nimekuwa na wewe siku zote, haunijui? Tunafanana. Mtu yoyote ambaye anataka kujua baba yangu anione mimi kisha.
Hallelujah.
Mtu yoyote ambaye anataka kujua mtoto wangu mpaka ajue ameshajua baba. Ndio anasema hapa, nimekuwa na wewe siku zote, usinijue. Twende mbele kidogo. Anasema aje? Soma.
Don't you believe that
Don't you believe that? Eh?
I am in the Father, and the Father is in me? The words I speak, I do not speak on my own. The Father who lives in me does his works.
You see, without a father, there is no child. So a child came to the world through father. Mother just carried. Huh? Anasema kwamba wewe hauamini. Kwa sababu kwanza amesema ukiniona umeona nani? Umeona Baba. Alafu hapo anasema ya kwamba don't you believe? Kwa nini hautaki kuamini? I am in the Father and the Father is in me. The words that I speak, I do not speak on my own. You see, wakati mwingine nikija kuwaletea maneno unadhani ya kwamba Bishop anatoa hii maneno anatupigia hapa na story. Kelele hii. It's not kelele, it is just a word of God which can change your life forever. Because if it is my words, you need to pay me. Because anybody who works needs a salary. But because it's a word from somebody, that man who sent me here lives in me. So when I stand before you, he speaks to you. He talks to you. He's the one who blesses you.
Amen.
Unasema Bishop tubariki. Kuna mtu ndani mwangu huwezi kumuona wewe, lakini wakati unaposimama mbele yako, yule ambaye alinituma, yeye anachukua nafasi ya kuwabariki nyinyi, anachukua nafasi ya kuwatendea nyinyi. So ndio nasema ya kwamba mtu yeyote anayeamini ndani ya Bishop Otinga ameamini ndani ya Baba. Bwana asifiwe sana. So huwezi niambia ya kwamba wewe ni Mgetsemani, unaamini ndani ya Gethsemani, lakini huamini ndani ya pastor yule ambaye uko Gethsemani. Uongo hiyo. You are lying. Bwana Yesu asifiwe sana. So mtu yeyote ambaye anaamini ndani ya Bishop Otinga anaamini ndani ya Mungu. Because I didn't call myself, even I didn't came here by myself, but there's somebody who sent me.
When I heard that call, I accepted the call and I said, I will go and I will do it. That's why I'm here to turn your face, to do a U-turn from your life that you are living to the new life that God has brought to you. Amen. Number 3, the true son honors the father.
Amen.
You know, when you honor the father, when you honor your father, you get the blessings. Honor na kazi zake zote zilikuwa zimesimama, zote zikaanza, akaanza kupata makazi hapa na pale. Sema, the time I honored you, everything opens. So you see, that's why you see even in this Christmas, kuna pastors wanadhalia waseme ya kwamba niko na washirika watu wengi namna hii, hata wengine ni wakubwa wakawa. Sasa hakuna hata mmoja amenipeleka pale town akasema, "Pastor, look for your own choice, the suit that you will go with it in this Christmas. If you want this to happen to you, you must honor me. Then these people will honor you." That's the truth. And that's what is in the Bible. Wewe unaponiheshimu mimi na useme huyu ndiye bishop, baba yangu wa kiroho. Unajua baba ya kiroho, eh? Unajua ukienda kuongea na mtu aseme yes boss, huyo mtu weka hii cancel, because I'm not a boss, I'm a father. A boss ndio kuonyesha mahali ya boss. I'm a father. Sasa unaposema I want to honor my father, like this son of mine who brought for me these shoes, he came and said, "My dad, I want to give you these shoes." So that there are 3, 4 pairs. But he said, "I want to give you all of them. I just wanted to honor you." I told him now. So unaona hata Jumapili hana nafasi ya kuja church. Kazi zinakuja, inatoka, inakuja, inakuja. Why? He honored me. So pastors, when you honor the bishop, then the church members will honor you. Wakati unapobariki mtu wa Mungu, sema kwamba nakubariki kwa sababu ulinihubiria, nakubariki kwa sababu uliniombea, nakubariki kwa sababu ulifanya niokoke, nakubariki kwa sababu umenileta hapa, nakubariki kwa sababu nimejua Mungu anakaa ndani mwako. Basi hapo tu mlango umefunguka. Kila mlango unajaribu inafunguka. Haleluya. Nakumbuka mtu mmoja alinibariki huko Ghana. Wakati huko akakuja akaniambia, you pray for me, I want to honor you. Akaniambia simu, akanipeleka nyumbani kwake, nikakula nikakunywa, akanipatia dollars. Bwana, wakati ule uliona $1,000 kwa mkono, $1,000. Unajua hizo ilikuwa pesa ngapi wakati huo? Jokes tupa kando. Sitaki nikwambie ilikuwa ngapi bwana, unataka unaweza kuwa na jealous. I don't want you to be jealous. Ha! Juzi alinipigia kusema sasa nataka tu ukuje officially. Unajua kutoka huko tena akaniambia nilichukue ng'ombe wapi? Kwao pale kushukuru wewe tena ng'ombe ya maziwa tena. To honor the man of God who made you to be as you are. The one that is protecting your life ni huyu mtu unaona hapa. Because even if you don't want prayers, when I start to pray to the Gethsemane member, and you are a true son, a member of Gethsemane ministry, you must get these blessings. It comes first. Because mimi nakuombea usiku na mchana, nataka ukae uendelee kukua, uendelee kubarikiwa, uendelee kusimama. So mtu yeyote ambaye anaheshimu, mtu ambaye anasimama na mtu wa Mungu, mambo yake hakuna hata siku moja itarudi kuwa kukaa nyuma. So please try your best and honor your pastor. Don't tell me that pastor anakuja kuniombea, ananitembelea, na wewe haujawahi kumtembelea hata siku moja. Haujawahi kuona kwamba wewe ni mchungaji wako. Hakuna siku moja umesema unangojanga ile wanasema tunataka kubariki mapasta. Tunataka kubariki bishop. Hiyo ndio siku wewe unasema unanipeleka baraka. Ile baraka ni ile.
Wale walikuwa hapa saa 12 wanajua tulisoma nini. Saa 12 tunasema when you come to me, come alone. Hiyo ni Bible. Na imebariki wale ambao walikuwa mkutano wa saa 12. When you come to me, come alone. Na tukapata watu wengi ambao walienda peke yao, mpaka Ana akaenda peke yake kwa kanisa kuomba na akapata mtoto. Na mapasta wamemuombea hakuna kitu.
Amina.
Watu maprofeti wamemprofesai hakuna kitu.
Ona.
Watu Elijah amemwekea mkono hakuna kitu. Na alipoenda peke yake alirudi na mtoto Samuel alirudi.
Hallelujah. Oui. Hey, hey.
So when you want to honor somebody, unataka kubariki mzazi wako, unataka kubariki mtu ambaye amekupatia kazi, unataka kubariki mtu ambaye amekuinua kiroho, hauendi na watu, hauendi na umati, unakaa chini wewe peke yako, unafikiria ndani ya akili zako, unasema huyu mtu
Hallelujah.
sioni hata kitu unaweza kumpatia iweze kutosheleza yale maisha mimi naishi. Ha? Unasema hauna kitu. Ule mama ambaye alikuwa mjane alikuwa tuna hela mbili. He honored it because he saw Jesus in the house. So he said, this offering I must honor the Lord. Alipeleka yote alikuwa nayo, everything. Na akasema huyu ametoa sana because hakuangalia ati hana wenye vitu wapeleke. You see? Alafu watu wanabarikiwa, wewe unabaki. Hii ndio sababu mnakaa maskini. Hii ndio sababu mnalia kila saa mkitafuta kuombewa. Unaombewa hapa, kesho uko pale unaenda kubeba mafuta, kesho ingine uko unaenda kununua nyota, kesho ingine uko na kifagio unatembea nayo, kesho my friend, my friend, my sister, my brother. Hauwezi barikiwa kwa sababu unachanganya maombi, unachanganya imani, unachanganya neno la Bwana. And if you know God who have called you, kwama pale, tumikia huyo Mungu.
Amina. Hallelujah.
Hey, Malachi chapter 1 verse 6. Inasema, if I am your father, where is my honor? Ni kitu inaweza onekana. Ni kitu honor, ni kitu. Hallelujah. Ni sio mimi, ni Bible. Inasema kama mimi ni baba yenu. Heshima ile ambayo mnataka kunipa iko wapi? Nataka kuona hiyo heshima. Inaweza onekana. Inaweza tembea. Unaweza ifiki, unaweza ifiki. Sisi mimi ni Bible. Hebu soma. Soma kwa Kiswahili kwanza.
Neno linasema, mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi
Ngoja kidogo. If you call me boss, anasema mtumishi umu.
Uheshimu
Mwana umheshimu na mtumishi.
baba, kumcha.
humcha.
Twende mbele.
Basi kama mimi ni baba yenu,
Kama mimi ni baba yenu, if I am your father, if I am a father of Gethsemane ministry.
heshima yangu iko wapi?
Sasa ni swali juu yako mwenyewe ujibu. Kama mimi ni baba yako kwaya, heshima yangu iko wapi? Pastor, kama mimi ndio bishop wenu, heshima yangu iko wapi? Washirika, kama huyo ndio baba yenu wa kiroho, heshima yake iko wapi? Anataka kuiona. He wants to see that thing. Anasema iko inaonekana. Twende mbele.
Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi?
Wewe anasema boss, yes boss, yes boss. Haya, kiko wapi? Because I'm a boss. Where is it?
Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mlionidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
Kwa jinsi gani? Sasa hapo sikiza, hapo ndio kuna maneno mazito sana kwa hii mambo ya kuheshimu Mungu, kuheshimu baba yako, kuheshimu nyumba yenu, kuheshimu kanisa. Hapo ndio kuna maneno. Enda mbele, sikia, sikia tunasema.
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu, unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa njia gani?
Unatoa chakula ambacho kimetiwa kwa njia gani?
Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Wachia tu hapo kidogo. Hiyo ni mstari gani umefika? Wa 7. Wa 8 wacha tusome kwa Kiingereza. Sikiza vile inasema. Wewe weka bwana mstari wa 8. Ama yako haifiki huko. When you present a blind animal for sacrifice, is it not wrong? Bwana, iko kwa Bible yako?
Unapeleka kitu ambacho ni kipofu, kitu ambacho ni kibaya kanisani, kwa sababu mtu mwingine akipeleka, tukisema sadaka unapelekanga mkono, ukigusa kwa 1,000 sema Kristo. Maana ulisema nitatoa 50 bob. Sasa mkono imefanya dhambi kuguza elfu. Sasa sema wakati unapotoa hiyo kitu mbaya, je, si mbaya, si ubaya? And when you present lame, kitu ambacho ni kiwete, or sick, kitu ambacho ni gonjwa, animal, is it not wrong? Bring it to your governor. Will he be pleased with you? Hata gavana tu ukimpelekea hiyo kitu, hata MP wako, ile sadaka si mimi bwana, nataka kuwatoa katika ujinga hii ya kwamba kanisa ilirudi mahali ilikuwa. Sisi ni watu tulikuwa tumebarikiwa. Hii vitu ambavyo vilikuja kuwaingia watu wakawapatia mafundisho mengine ambayo hazina mimi sikuwapatia, ndio imewapata mnakaa mahali mko. Tokeni hapo sasa mrudi mahali ambapo mliitiwa. Maana mlisema nyinyi wa Gethsemane. Sasa nawaambia ukitoa sadaka ambayo ni kiwete, ukitoa pesa ambayo haifai katika nyumba ya Mungu, anasema ni mbaya. Kwa sababu hata ukipeleka mahali ambapo wanasema wanafanya mchango na uchukue kitu ambacho ni kiwete upeleke kwa mchango, hata kama anaweza kukemea. Unaweza kushikwa. Because umekaa nao. Sababu gani unajua hii kondoo inaenda kufa alafu unapeleka mbele ya watu? Unajua kuku zako zinakufa alafu unachukua kuku ambao iko na ugonjwa unapelekea mtu ambaye apeleke kwa kuku zake zikufe. You see now? Anasema si mbaya, anasema hata gavana wa nchi hawezi kubali kuchukua. Tumalize.
Bring it to your governor. Will he be pleased with you or show you favor?
Or will or show you favor? No.
Ask the Lord of
Ask the Lord of hosts. Hey, hey. Wandugu, sasa ndio injili inakuja. Hiyo ni namba, mnaandika chini kweli? That's number 3. Number 4. The true son listen and keeps the word of the Father. Anasikiza na anaweka neno litokalo katika kinywa cha baba yake. Watu wa Baraka, Muthurwa, Makongeni, Mukuru, Jeriko, Ukombozi. Wakati ambao pastor anasimama na neno, huyu mtu anasikiliza mshirika wake anataka kusikiza hilo neno. Alafu analifuatilia na analiweka ndani ya moyo. Na nyinyi hata unabii nawapatia hamweki, mnaacha tu hapo, mnatema hapo. So are you the true sons or not? Because katika nyumba kuna watoto original. Hata wakati wa nani alijaribu ili ya kwamba atuonyeshe. Mungu alipokuwa anamwambia Ibrahimu ya kwamba utazaa mwana, alimchelewesha Sara ili ya kwamba hii kitu ikuje ndio nikuhubirie. Bibi yake akamwambia tumechelewa sana, tunataka kulea mtoto, chukua mjakazi, lete mtoto, na akalete mtoto. Naitwa Ismail. Alafu baada ya Ismail kuja, Mungu akasema hapana, sikusema hivyo, Isaka lazima akuje. Isaka akatokea. Unaona sasa? Sasa wakati ambapo Isaka alitokea, Huyu mwenye kusema ya kwamba tumechelewa sana kupata mtoto ndiye alikuwa wa kwanza kutoa matusi. Even if you are late to get a job, don't condemn God. You are late to be married, late to marry, late to have a job, late to have a big car, late to have a house. Don't mock God. Because our God is a true God. He has never lied. Hajawahi danganya na hajawahi chelewa. Usimdharau kwa sababu hakupea kazi. Kuna mpango, kwa sababu alijua we unaweza vumilia mpaka hapo. Angekuwa mtu mwingine, hangekuja kanisa, hangecheka na watu, hangesalimia mtu, sema huyo Mungu ni muongo, na angeenda. Lakini Abrahamu alikaa miaka 100 na Mungu amemwambia utazaa watoto na watoto wako watakuwa kama nyota za mbinguni. Abrahamu akasema Mungu hajawahi danganya, nitangoja miaka 100 bado nangoja. Wala Uko na miaka ngapi? Miaka 20, 20, 30, 40. Unasema ya kwamba sasa hii kanisa tunaombewa, tunaombewa, kitu haikuji. My friend, God has a secret. And he knows who can carry this and who cannot carry. So wakati ambapo anafanya kazi, wewe huwezi kumfundisha, anajua. Ndio maana amesema ya kwamba wandugu na wadada wapendwa ambao mnakuja katika nyumba ya Mungu, lazima hii kitu ikae ndani mwenu. Isipokaa ndani mwenu hamtaweza kuishikilia. That's Proverbs chapter 4 verse 1 to 6. Anasikiza, anaweka na anamwambia ni ya muhimu kwa maisha yako. Hata hivi mimi nakufundisha ni ya muhimu kwa maisha yako. Soma kwa Kiswahili kwa sababu time naona imeshanikataa. Twende na wewe haraka.
Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu.
Yasikilizeni mausia ya baba yenu.
Tegeni masikio mupate kupata ufahamu.
Tegeni masikio msikie yale Bishop Otinga anasema hapa Gethsemane.
Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri.
Mimi nawapa mafundisho mazuri.
Msiiache sheria yangu.
Msiwache sheria ama neno litokalo katika kinywa changu. Litawasaidia.
Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu,
Mimi nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi na wa kipekee.
mpole, mpenzi wa pekee wa baba yangu. Naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi.
Unaona? Ushike amri zangu na moyo wako uweke neno langu. Chochote ninasema weka ndani ya moyo, kila siku tafakari juu ya hiyo neno. Twende mbele.
Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu.
We. Usisahau wala usikatae maneno ya kinywa changu.
Kinywa changu.
Hiyo ni kifunguo namba ngapi? 5. Namba 4. Tungali mbali kweli. Haya, namba 5. Wengine ni 5, wengine ni 4. Basi ni hivyo tu ule, hii imekataa tena. Oh, inakatakata. Wanasema hii haifiki huko nyuma, nichukue hii ingine. Kwa hivyo nifunge ile moja. Ama ziendelee zote. Nifunge. Hiyo pia nimeendelea. Na hii sasa ndio, na hii sasa oh inaongea. Haya, wengine wale wako 5 na wale wako 6 na wale wako 4 ni sawa sawa. Lakini mimi nitasema number 5. Key number 5, obey. Obey your parents. Ephesians chapter 6 verse 1. Children, obey. Because this is. Unaona bila sasa? Huh? So, hey. Hawaja nisome huko. Children, obey your parents in the Lord. Because this is right. You want to know what is right? Obey. Children, you want to know what is right? Obey. Obey your parents. Because this is right. The right thing to do in the world is to obey your parents. Because it is the only thing you can do as a child of the house. To become a true child, you obey your parents. Si mimi bwana, ni Bible ndio ile imesema children, watoto wa Gethsemane, obey your parents. Tiini wazazi wenu in the Lord, because this is right. Hebu soma kwa Kiswahili tena, labda watu wa Kiswahili wasikie. Huku kuna speaker, watasikia huko nyuma. Sikieni.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana,
Nyinyi wa Gethsemane, mtii wazazi wenu mnapokuwa Wakristo.
maana hii ndiyo haki.
Hii ndio haki. Unataka kujua haki? Tii mzazi. Hakuna haki ingine. Hey! Mwambie jirani, hey! Unataka kujua haki? Tii mzazi wako. Unajua kuna watu hapa wanatukana mpaka wazazi, wanafanya vituko, eh? Unakuta kwamba watu wanafanya vituko mpaka unasema sasa huyu mtu anatupeleka wapi? Because when you start talking nonsense to your parents, eh?
Unafikiria kwamba sasa kwa sababu umesoma ukaenda university ukapata degree ukapata diploma, sasa huyu mzazi wako hakusoma alifika tu standard 6. Sasa yeye ni kitu bure, ni fake. Ah, utajionea. Utajionea, my friend. Wakati unatii, unabarikiwa, unafunguliwa, unawekwa huru. You know, you can be a servant and change to be a son, a true son of the house. Wale walikuwa wanakuja kwangu hizo miaka ya nyuma hapo wanajua. Nilikuwa na kamzee kingine hapo kalikuwa anaitwa Babu. Na huyo kamzee nimekaa nao karibu 20 years. Ni mtu tu wa huko Kakamega. Lakini everybody in the area alijua tu kwamba huyu ni familia ya bishop. Na kuna siku ambayo aliniweka macho. Nikiingia, mzee anatembea kama mzee. Anaongea kwa roho ya kutii. Anarudi kama mtoto. You see, people like that. You were a servant. Now you have changed to be a son. Najua ulikuwa kwa building. Now you have changed to Gethsemane. Act like Gethsemane members. Be a son of the house. Hallelujah. I don't know where you came from, but because you are here, I need you to become a son of this house so that these blessings must go with you. Kwa sababu gani watu hawezi barikiwa? Ni kwa sababu watoto ambaye wanazaliwa nje ya ndoa hawana hata wale ambaye unasema mama aliruka mtaro akapata mtoto, ameleta hapa, mzee amelea, hawezi kufanana na mtoto wa original wa hiyo nyumba. Ni ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ya kuwa si damu ya hapa. Na kama si damu, lazima atachukia yule ambaye anamlea. Sio unasikia hapa watoto wanatukana baba yao, wanatukana, nyumba inaharibika, nini inafanyika, eh? Ni kwa sababu ya hii. Eh? Kuna mtu unaweza to honor somebody, eh? Ni kama kuna kijana mmoja ambaye nimemwona pale. Ndio yule pale mpaka hapo. Amekuja tu pale kwa ofisi nikamwambia, "I want to honor something. I want to do something here." Ambaye, eh? I have 20K nataka kuweka hapo. Ambaye, akatoa. Nikafikiria huyu jamaa kama simshiki vizuri. Kutoka karibu tena, I am traveling to na nitaleta vitu. Nitabariki kanisa. My friend. Watu kama hao utawapata wapi? Walikuwepo wakati ule. Those are the true sons of the house. Lakini watoto wa kambo ung'ang'ane, ulete maneno, eh? Ulete mambo ya kumfanya atoe kitu. Mpaka niwaambie kwamba usipotoa utalaaniwa. Mtoto wa nyumba haambiwi hivyo. Yeye atoka kwa nyumba akiwa anajua anapeleka kwa kitu kwa nyumba ya Mungu. Anasema naenda kubariki bishop wangu, naenda kubariki pastor wangu. Hawezi lete sarakasi hapa ndio uvurute pesa kwa mfuko yake. Hapana. Yeye alikuja akijua kwamba pesa lazima nitaenda kutoa huko nipate baraka. Ana imeandikwa, mkono unayetoa unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Those who honor their parents, their doors always be open. Pesa zinaingia tu, uwezi magonjwa haiwezi kuja kwa hiyo nyumba, shida haiwezi kuja kusukuma. Hakuna kitu wewe unaona kama tabu kwa dunia. Hata wakati watu wanaelewa uchumi ni mbaya, wewe kwako unasema uchumi uko sawa. Because you honor your parents, you obey your parents. Sababu when you obey, amesema hiyo ndio kitu ya haki. It's the right thing. Number 6. Wengine bado wako 4. Hey, wonders that never end. Number 6. Number 6. The true son do the same thing so the father doing. John chapter 5 verse 19. John chapter 5 verse 19. Niko karibu kumaliza, nimebakisha 15 minutes. Kwa hivyo soma tu haraka kidogo msomaji, ili tusome vitabu vingine mbili alafu niwaombee haraka.
Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Bwana analitenda.
Aliona. Unaona? Huwezi fanya chochote mpaka ile ambayo uliona baba yako Anafanya. Umeniona nikuomba na wewe mbona uombi? Umeniona nikifunga mbona wewe ufungi? Umeniona nikiimba mbona wewe uimbi? Umeona nikihubiri, wewe ni mtoto wa hii nyumba, mbona hutaki kuhubiri? Any child in the house always do what he saw or she saw the parents doing. Twende.
Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu.
Amen. Wachia tu hapo. Lazima ufanye vile baba yako anafanya. Sasa hii number 7. The true son preach the same message the father preach. Anahubiri kama baba. Hata wakati wa Alfuayo nafikiri wale watu walikuwa wanapata, wanajua mtu anaitwa Alfuayo. Ungepita mahali ungefikiria huyo ni bishop anahubiri. Sijui nini iliingilia Alfuayo bwana. Rebecca tutaenda kuweka kwa nini tujue. Because kuna watu hapo nyuma. Alikuwa anahubiri kama bishop hata huko nyumbani. Ukipita mtu anasema Bishop Otinga huyo. Sasa hii mmechanganya. Unahubiri ni kama unalia. Hapana, Bishop Otinga hubiri namna hiyo. Second Timothy chapter 2 verse 2. Bana kuhubiri kama ni unataka kuhubiri kama mtu ambaye anataka kwenda mbinguni. Unahubiri kile ambayo bishop anahubiri. Sasa unaona bishop anahubiri, una na roho yake tu sawa sawa, ni kama anafundisha lakini anahubiri neno linagusa watu hapa. Kuna mtu hapa ataokoka. Siku ya leo kuna mtu anaenda kuchange. Naenda kubadilika kabisa na maisha yake itaanzia hapo na atakuwa mtu wa maana katika nyumba hii. Na ndio sababu niliwaambia siku ya leo usikose kama mtoto wa nyumba hii. Ili maneno haya uende nao nyumbani. Unapovuka hii mwaka, mwaka ambao unakuja tuna change kila kitu. Maana nataka ya kwamba ndio unajua kwamba haya ambayo inafanyika ni yale ambayo Bishop Otinga anafanya. Nawaambia kwamba kama mngefanya kama vile nawaambia hivi, wakaniuliza wale ambao walianza kule Dr. Egri, watu ambao tulikuwa nao miaka 1977, 79 tukiwa pale Dr. Agri, wa ndugu na wadada wapendwa, watu walikuwa wanaamini Bishop Otinga, na hata kama mtu ako kwa kanisa yake anafunga kanisa, bana Bishop ameanza kanisa, anakimbia kuja kanisa letu. Na tulikuwa tunakosa mpaka mahali ya kupaki gari. Na tulikuwa tunakosa mpaka mahali ambapo unaweza kuweka watu, kwa sababu unapoamini mtu, huyu mtu sasa Mungu anasusa zile baraka zote ili ya kwamba wewe usikose kubarikiwa. Unabii unasuka, nyimbo zinasuka, kila kitu ni mpya, hakuna kitu unaweza kurudia. Enda angalia message zangu zote, uweze kuona ya kwamba narudia message. Tusome.
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Yale mambo uliyosikia kwa Bishop Otinga. Aha. What you have heard, the same words that you have heard from Bishop Otinga. Hiyo ndio utakaenda kuhubiri. Hiyo ndio utaenda kuambia watu mambo ambayo ulisikia. Hapana hubiri nchi nyingine. Don't bring your own message. Preach what I preach because I am your father. Teach what I am teaching because I am your father. Walk like me. Hallelujah. Assemble, resemble to your father. Walk like your father. Do things that your father is doing so that you can be firm and like him. First Timothy chapter 6 verse 3. Hiyo ndio namaliza nao kwa sababu ya hii dakika ni 10 hatutakuwa tumeomba. That's why I'm preparing you to be one of me so that you can make me to move. Unajua kuna watu ambao tulianza nao hapo wakarudi tu wakageuka kuwa kama watoto wa nyumba. Yaani walikuwa tu kama watumishi, lakini sasa tukawa tu kama familia. Ingawa wengine tunatoka nao huko nyumbani, lakini ukikumbuka wale tunaanza nao Dr. Agri, tukakuja Muthurwa, tukakuja tuko hapo moja na sisi. Hao watu hao huwezi kunini kucheza nao, wametoka mbali. Sikia vile anasema.
Neno linasema mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine.
Anyone who will teach another doctrine. Doctrine. Aha. When you teach another doctrine, you does not agree with
Agree with the sound teaching of Jesus Christ and with the teaching that teachings that promotes godliness.
and with the Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nataka kwanza uelewe kitu hapo. Anasema mtu yeyote atakayetaka kukuhubiria na wewe ni Mgethsemane, anahubiri injili ambayo Bishop Otinga hakuhubiri, huyo mtu. Kwa maana Mluya anaongea Kiluya, Mjaluo anaongea Kijaluo, Mkikuyu ni Mkikuyu tu, eh? Munandi ni Munandi. So anapokuwa Munandi aanze kuongea Kiluya, mpaka watu muangalie sana, huyu mtu aje huyu, eh? Ndio utakuwa umeenda shule sana. Twende namba 4. Twende verse 4. Sikia vizuri sasa. Sasa hapo nataka utege masikio mzuri. He is
Understanding nothing, but having a spirit of disputes and argument. Understanding nothing.
Neno linasema amejivuna wala hafahamu neno lolote.
Hapo ndio nataka ujue. Mtu yote ambaye anahubiri injili kinyume na hii ya Bishop Otinga amejivuna. If you are preaching another message, you are proud. Mtu yeyote anahubiri kinyume cha injili ya Bishop Otinga anajivuna. Bwana, period. Wacha. Kama pastor yako anakuhubiria, wewe unaona unachenja sema kwamba angehubiri ili angehubiri, wewe uko proud, wewe unajivuna. Na neno la Mungu aliko ndani yako. Na usongi na hujaokoka. Hakuna Mungu uko naye. How can you just tell your daddy, you sit down, I want to teach you how to build a house. Ulijenga vitu gani hapa? Kaa hapo nikuonyeshe vile utajenga. Proud. Unajivuna. Nani alikufanya upate pesa? Baba yako. Nani alikupeleka mahali umefika? Baba yako. Nani alikusomesha? Baba yako. Hakuna mwambia kwamba ati yeye hakusoma. Wewe umeshafika university unamweka chini. Wewe anasema unajivuna. Hakuna mtu hapa alikuja peke yake Gethsemane. Tulihubiri, tulitembea, tulienda vijiji. Wandugu tulikuwa na kanyaga maji kule Mathare. Wache mchezo unaleta hapa. Kayaba, uliza watu wakwambie. Bishop Otinga unaona hapa. Mwana kanyaga kinyeni na watu kwa sababu ya hii kanisa. Kanisa lifike mahali imefika. Hakuna mtu alikuja tu hapa. Huyu mtu unaona hapa mbele. Nilihangaika ndio kanisa likue. Nilihangaika ndio ufike mahali unafika. Haleluya. So wakati unahubiri injili kinyume na hii, unajivuna. Wakati unakataa mahubiri ya Bishop Otinga, you are proud and no God in you. Unafikiria hapa ati ni ile pesa mnachanga tu peke yako. Au unaona hata kumwaga ile slab hizo za juu. Nilitoa tu pesa kwa mfuko. Nikasema imwagwe. Wakati unasema hii hakuna, naenda nanunua. Wakisema hii hakuna, naenda nanunua. Sikuji kwako kukuuliza kwa sababu ninajitaabisha kutengeneza mahali wewe utaita kanisa lako nzuri na kuleta watu wa kweli kuja uone kanisa letu kama si our church. So if you don't preach what I am preaching, you are proud. Endelea mbele kidogo usikie. Hey, hey. Bible.
Amejivuna wala hafahamu neno lolote,
Hata hujui kitu wewe. Hata wewe unafikiria kwamba umefika. Haujui kitu. Without a blessing from your father, you are going nowhere.
bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali.
Hey, uliza jirani, una wazimu wewe? Hausikii maneno ya Bishop Otinga, una wazimu wewe? Ikiwa unataka kumfundisha mtu ambaye alikuleta kwa barabara, ndiye anafaa kufundisha, unasema umejua kuliko yeye, una wazimu wewe? Kiburi yako imekuleta mpaka kwa wazimu. Unasema kichwa imeruka. Because what you are telling people is not in the Bible. Because the Bible, ukichukua kuanzia Genesis, Mungu hakuwa anachagua tu watu pale na pale na pale na pale. Ukifuata generation, Familia ndio imebarikiwa. Kila mtu kwa hiyo familia alibarikiwa. Na alikuwa anafuata hiyo familia, hiyo familia, hiyo familia, you see? Halafu wewe unakuja kutuambia tu umeruka kutoka pale, umejua mengi kuliko sisi. You are making our God to be a liar. Why are you proud, my friend? You don't want to hear what Bishop Otinga says. You don't want to walk to the word of God. Haya, tumalizie. Tumalizie ya mwisho. Ya mwisho inasema hiyo ndio naweka ya mwisho. Inasema ya kwamba a true son of a father lives forever.
Amen.
Hakuna haja ya kwamba mimi nakaa hapa miaka 5 na nataka kujidhuru chukua vitabu vyenu. He lives forever. Pastor, kama kuna mshirika anakuambia atakutupia vitabu, anaitwa karani, anaitwa chukua vitabu, mwambie enda leo. Hapana, hapana, ngoja mwaka ujao. Because a true son lives forever. Mtoto wa boma anakaa milele. Mtoto wa boma anakaa na wewe siku zote. He cannot change. So, angalia wale ambao wametoka kwa, tumetoka nao huko, ndugu zangu tunatembea, tumekuja nao huko, tumekuja mpaka tungali nao hapa. Those are the true sons of the house. They live forever. Hata msukume, mtukane, umwambie nini, haendi, ako hapo. John chapter 8 verse 35. Soma hiyo peke yake alafu niwaombee.
Neno linasema, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote,
Hey, hey. Mtumwa hakai siku zote, lakini mtoto wa nyumba hukaa.
mwana hukaa siku.
A true son will be there. A true son will stay with you. A true son will listen to you. A true son will build a house in the house in the home.
Amina. Kurithi.
Lakini mtumwa amekuja tu umbariki, akishapata kazi mambo yake imeishia hapo. Umeshamwombea, akishaoa basi nyumba yake imekuwa ndio Mungu. Ukimwombea akipata gari, sasa gari yake imekuwa Mungu. But a true son, awe nayo ama hana, anakuheshimu kama pastor.
Hallelujah. Glory. Amina.
Wewe ndio ulimuonyesha njia, wewe ndio ulimuhubiria, wewe ndio umemuokoa, wewe ndio umefanya awe na mali, wewe ndio umefanya atembee vile anatembea. Hey! A true son lives forever. Are you forever? Because we are not making contracts here. We are building a family. Gethsemane family. The people who will come and stand before God. Na waseme ya kwamba huyu bishop ametutoa hapa akatufikisha hapa, ametujenga hivi akatuleta. Kwa hivyo hapana lialia kama uko hapa. Ukiwa mtoto kwa nyumba hii, sikiliza neno la Bishop Otinga, fuata neno la Bishop Otinga, tembea kama Bishop Otinga na utaishi salama, na utakaa salama, na utabarikiwa kwa maisha, na utainuliwa kwa vitu vyako vyote.
Amina.
Hapana sema washirika wamesema, Bishop Otinga alikuambia kama pastor, when you go somewhere and you start preach to those people, let them honor you. Let them respect you. Let them trust you. And any word that comes from your mouth, they will do what you say. Hata ukiwaambia leo tutaabudu kwa hii koto, watakuja hapo. Kuambia kesho tunaenda, wanaenda. Lakini watu huko walisema huko ni mbali, walisema hii, hao si watoto wa kanisa. Hao ni watu wamekuja, wanapita, wachana nao. Mungu anaenda kuleta watoto, the true sons will come. Ukipotelea hapa, hawa watakupoteza, watakutoa katika huduma. Usione watu wamekuja hata kwa sababu hata wametoa fungu la kumi kubwa, ukafikiria wamekuja kwa wametumwa na shetani kuja kuharibu. Unapoambia twende, wanakuambia hapana. Wewe sikiza sisi. I am a father. I am a mother. I am the one that I am here. Huh? To tell you what to do, not you to tell me what to do. The true sons. Kwa hivyo wale wanakuwa wanataka kwenda, wachana nao, fuatana na wale ambaye wanaenda mbinguni. Afadhali upoteze pesa mingi, because Biblia inasema ni haja gani upate ulimwengu wote na upoteze roho yako. Wamekuja wengi, wanatoa vizuri, wanakulipia nyumba, wanafanya kazi yote ambayo unataka, lakini hawataki kufuata yale neno ambao Mungu anasema kupitia kwako. Haina maana, haifai, haileti, haitakikani. So ikiwa hutaki kusikia yale Bishop Otinga anasema, you just go na hiyo pesa yako mingi. The world is ending. Sitapeleka pesa kwa Mungu Cannot buy Christianity. We cannot buy churches. Salvation is not for sale. Wandugu na wadada wapendwa, ikiwa wewe Mungu amekuita, kazi ile Mungu amekuitia kufanya, usiegemee kwa watu. Fanya kazi kivyako, simama kivyako. Huyu akienda Mungu analeta wengine 10, huyu akitoka analeta 50. Wale watafuata ile unasema twende, na wakati mnaenda baraka inakuja, na ile baraka itafanya utafanikiwa, na wakati unaanza kufanikiwa, Biblia inasema unikumbuke. Usije ukapanda kiburi ukasahau ni mimi Mungu niliyetoa wale wanakupiga vita nikakuletea watu wazuri hawa. Wewe ulikuwa unasema sasa nikiwacha huyu nitakulaje? Nikiwacha huyu nitalipa kanisa, na wacha huyu nitalipa nyumba. Wacha yeye kama si mtoto halisi wa nyumba. Kwa sababu mtoto wa kando ataenda tu. Upende usipende atarudi kwao. Ako na baba ataenda kwa baba yake. Lakini huyu true sons, true daughters, they came to live forever. Nimemaliza, mimi nataka kuwaombea. So kwa sababu ya saa wale wamefika. Haya, na nakupatia hizo vitu, andika chini. A true son trusts the father. That's one. A true son resemble to the father. Number two. A true son honors the father. Number three. A true son listen and keep the word of the father. Number four. A true son obeys the father. Number five. A true son do the same thing that the father is doing. Number seven. A true son preach the same message. Number eight. A true son is forever. Number nine. A true son helps the father to complete the vision that he has. Hiyo ingine mtajua, mtajichukulia. Tusimame wote. Because saa ya wale imefika, hata tumechukua dakika 5 za. Mimi ni Mwingereza, napenda sana. Tusimame wote. Tusimame wote. Unaona hii ndio inafanya hata kuombea ni ngumu sana. Ndio nasema tumalize ile nyumba nianze kuwahudumia. Siwezi hudumu maana hata mimi nahukumika kwa roho na kuona wale pia naomba the same God na wanakaa pale kwa sababu yangu ni mbaya. Simame kila mmoja, weka moyo wako mbele ya Mungu dakika 2 tu, umwambie Mungu, nataka kuwa mwana halisi wa nyumba. I want to change to a true son of the house. To listen, to obey, to honor, to trust, to follow, to help my father to complete this vision in Gethsemane ministry. Weka moyo wako mbele ya Yehova. Ita Yesu katika maisha yako. Mwambie niko hapa nataka kubarikiwa. Mwambie nifungue. Mwambie nijaze. Mwambie nitetee. Mwambie nionyeshe barabara. Nionyeshe mahali ya kupita. Nionyeshe kitu cha kufanya. Ora rababosha. Nebareshentai klemas kebare saida. Ora rababose kenterebo. Maitalema kebare saida. Andareshentai klemaski. Ili ya Yesu anajua vile utakaa, anajua vile utaishi, anajua vile unataka kufanya kazi. Ukifanya kufanana vile ambavyo unasikia kutoka hapa, utakuta mambo mengi yanabadilika. Mambo yote ya maisha yako itachange. Ile vitu unafikiria kwamba vilikuwa vinapotea vitarudi, kwa sababu unatii, kwa sababu unapenda baba yako, kwa sababu unamsikiza, kwa sababu unaamini, kwa sababu unaheshimu. Nakuheshimu Yesu, nakuheshimu Yesu, nakuheshimu Yesu, maana ndiwe. Nakuheshimu Yesu, nakuheshimu Tunakuamini, tunakufuata, tunakusikiliza na tuko hapa ili utujenge, utusaidie, utulinde na utuonyeshe njia. Kwa sababu hiyo, naweka wale watoto halisi wa Gethsemane walio ndani ya nyumba hii. Hawa hawakuja contract, hawako hapa miaka 10, miaka 5, miaka 6, wanaishi milele. Wamefuata hii neno tangu wakati ulipoileta duniani, wakaingia katika huduma huu na wakaushikilia. Nami sasa nawarudisha kwako, e Jehova. Naomba ya kwamba mtoto halisi hubarikiwa, mtoto halisi anainuliwa, mtoto halisi anapendwa, mtoto halisi anapewa. Akiwemo na mmoja ambaye ni mgonjwa, akiwemo na mmoja ambaye hana, akiwemo na mmoja ambaye amekosea, navuta hiyo pepo, nakataa hiyo mambo, mambo ya ukoo, mambo ya laana, mambo ya waganga, mambo ya wachawi. Yesu, toa, toa! Na wakiwemo wagonjwa, ponya. Baba, nimetangaza ya kwamba wote wamebarikiwa, na tukiwemo na mtu ambaye ameshika hili neno, e Mungu, katika maisha yake, anza kunyorosha barabara yake, anza kumfundisha kusimama, anza kumfundisha kutembea, anza kumfundisha kuamini, anza kumfundisha kuimba, anza kumfundisha kutoa unabii. Sababu baba yake anatoa, baba yake anaona, baba yake anazungumza, baba yake anaimba,